Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole, nimetoka kuletea story kwamba bwana kwa Mange Kimambi kule amechafua hali ya hewa na kuna messages ambazo Mange Kimambi kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hizi messages ni za Juma Lokole, zikionyesha Juma Lokole bwana akiwa anaandika kwenye grupu lao la ICU, kwa sababu wale wana kipindi chao cha ICU ambacho kinaruka DSTV kila siku ya Ijumaa, au sio? Kwa hiyo kule kwenye grupu lao bwana Juma Lokole amejiachia kabisa na kuonesha kuwa yeye bwana ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja, ambako kuna hii message yake ya mwisho ambapo imesema mume wangu yupo masaa 28 nachezea dudu tu, nimeblock wageni. So ni messages ambazo walikuwa na chat, wana chat, wana chat, kuna voice hapa na nini. So Juma Lokole ndo akawa na type hivyo kwamba mume wangu yupo masaa 28 nachezea dudu tu, nimeblock wageni. Mange Kimambi akaja akasema Juma Lokole huko kwenye group lao la ICU ndo anajiachia tu uchoko wake wala haoni shida. Sasa kwa Juma Lokole hapa bwana, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amepost hiyo kitu, Juma Lokole tu akaja akasema by the way, watu sasa wakaenda kule kwa Mange kwa wameona hiyo kitu na nini, wakarudi kwa Juma Lokole kwenye page yake, na hapa Juma Lokole tu alikuwa ameposti kwamba karibu tukutangazie, karibu tukutangazie, maana yake ana omba watu kama una biashara yako basi Juma Lokole akutangazie. Sasa Juma Lokole akaja akasema haya, wateja wa matangazo karibuni jamani. Uhakika wa kazi upo, wa kuuza upo, ni cheki. Sasa huyu akaja akasema kwamba unaitwa kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba mimi naogopa kublokiwa. Huyu akaja akasema hivi ukoje wewe? Nilikuwa naitafuta hii comment. Huyu akaja akasema kwamba habari kama hii Juma Lokole anavunga hawezi kwamba huwezi kumkuta anajibu. Huyu akaja akasema Mange Kimambi kaposti kuna kitu kinakuuma vipi? Ushakandwa? Huyu akaja akasema nakojoa. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu unacheza na dudu masaa 28 kwani hupewi hela? Yakaja akasema wewe hujafunga. Yakaja akasema pia kwamba kumbe hujui umeumbwa kuhonga, kwamba kumbe hujui umeumbwa kuhonga. Sasa hata ujibadilishe vipi utahonga tu. Anasema kwamba tunaishi nao wengi sana na wajua vizuri. Okay. Yakaja akasema sasa Juma Lokole kwa nini unaumwa MK jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole ni kweli MK unauma. Huyu akaja akasema pia kwamba nywele zinauma jamani. Huyu akaja akasema da, mnafiki wewe. So by the way kuna message ambayo Juma Lokole aliweza kuiandika pia kwenye group lao ambayo sijakusomea, ambayo hiyo message ambayo sawa kama makalio yake yanauma. Sasa ameandika kabisa kwamba MK unauma, unajua sile. Sasa huyu hapa akaja akasema pia kwamba du, mkono unauma. Watu manake wamekuja na kuanza kusema hivyo huko kwa Juma Lokole wanaandika tu mkono unauma. Kama huyu hapa anasema sikio linauma. Mwingine akaja akasema nywele zinauma. Akaja akasema leo nimecheka ise du, being bored in Tanzania ni chaguo lako. Kwa sababu kwamba du, kalio limepoa Juma Lokole. Yakaja akasema da, we ni fara sana. Yakaja akasema kwamba MK unauma ila we Juma. Yakaja akasema chezea dudu wewe. Kwa sababu kwamba sasa akasema MK unauma leo studio anaendaje? Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba tutangazie group la ICU au kwamba ututangazie group la ICU au kwa sababu kwamba Juma Lokole Mange umeona anavyokufanyia. Yakaja akasema pia kwamba ameshapona nao kashika simu. Kwa sababu kwamba atapewa kijini kingine afe kabisa. Yakaja akasema pia kwamba umepona na niliu Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie msikute sio kweli, ni editing zile. Juma Lokole si ana mtoto lakini. Huyu akaja akasema hata Gray ana mtoto dia, kama ulikuwa haujui. Hata Gray ana mtoto pia. Yakaja akasema mtu wa maana kabisa Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hutakiwi kucheka, hili ni janga kwa vizazi vyetu.
Ni kukaa chini na kukemea, ya Rabi tunusuru. Naona bwana. So hapa anasema hutakiwi kucheka maana ni janga kwa vizazi. Ni janga kwa vizazi. Yakaja akasema du, hizi comment sasa atablock wangapi? Kwa sababu kwamba alikuwa kwamba ulikuwa akilini kwangu, aibu naona mimi du, huyu Juma Lokole hajifichi walai. Kwa sababu kwamba watu wanatafuta hela kwa kila njia, huenda zile posti kwa Mange Kimambi ni mchongo tu ili wapige hela, watu sio wajinga huko mjue. Yakaja akasema wanakusemaga naona kama wanakuonea, kumbe ni kweli mzee baba. Yakaja akasema kwamba nenda kwa Mange Kimambi Juma Lokole, kuna tangazo lako pia. Yakaja akasema pia kwamba du, mwanaume unamwita mwanaume mwenzio mume wako kweli? Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba unatangazaje na unaumwa? Tumeambiwa. Yakaja akasema kwamba ila Mange Kimambi jamani, kwa sababu kwamba Mange ana chati zako huko. Yakaja akasema pia kwamba nenda kwa Mange Kimambi kuna uvujo wako. Yakaja akasema pia kwamba kwa kweli kwa zile message kwa Mange Kimambi kweli uhakika wa kuuza upo walai. Yakaja akasema pia kwamba toa picha ya Diamond Platnumz kwenye profile yako, kumbe wewe ni shoga. Sasa kwamba tumemheshimu sana, kwamba tunamuheshimu sana mama. Yakaja akasema kwamba kwani hujaona Mange Kimambi kaposti chats zako? Yakaja akasema toa picha ya Diamond kwenye profile yako, kumbe wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Yakaja akasema pia kwamba comment tu mie hoi jamani, pamechimbika leo. Yakaja akasema mguu nauma. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole 1 and 2 unafikiri zilikuja kirahisi? Kwa sababu kwamba Juma Lokole umeona kwa Mange Kimambi eti ni kweli unaumwa au wameedit. Yakaja akasema pia kwamba nitafanya sponsored, usijali Juma Lokole.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.